Na mtazamaji, karibu tena tuweze kukujuza taarifa kwenye Darubini ya Channel 1.
Kweli kabisa. Na sasa ni taarifa ya kusikitisha ambapo maafisa wa polisi katika kaunti ya Baringo wamemkamata mwanamume mmoja aliyeenda mafichoni baada ya kuwaua jamaa wake wawili kwa kuwachoma mishale yenye sumu kutokana na mzozo wa ardhi.
Na mtazamaji, afisa mkuu wa polisi katika kaunti ya Baringo Francis Gachokialisema mshukiwa huyo alimuua kakake na wifiye baada ya kukatazwa kuuza kipande cha shamba lake.
Kisa hicho kilichotokea katika kijiji cha Katunoi, kata ya Kapkelelwa, Baringo ya Kati, kiliwaacha wengi vinywa wazi huku wakigubikwa na simanzi.
Saa hii tumestuka, sijawahi sikia mtu mwenye anaua watu wawili kwa dakika.
Alexander Kipchumba anasemekana kuwaua kakake na wifiye kwa mishale iliyokuwa na sumu kutokana na mzozo wa ardhi, ambapo anadaiwa kwamba alizuiwa kuuza kipande chake cha ardhi.
Sikia alikuja kama amelewa, anapiga nduru, anashika mshale, kushika mshale akapiga kwanza ule kijana mkubwa kwanza akapiga mshale. Sasa ule kumuuliza ni nini unamfanya, akasasa akapiga tena sasa ule lady.
Alphonse Kipchumba alifariki papo hapo huku Melvin Rotich akiaga dunia alipokuwa akipelekwa kwenye hospitali ya matibabu maalum ya kaunti ya Baringo.
Baadaye tukapata habari ya kwamba mshukiwa anakuja Kabarnet town. Sasa tukalia ambush, tukaweka mtego ili tumunase.
Wakazi wa kata ya Kapkelelwa sasa wanaitaka serikali kujenga kituo cha polisi katika eneo hilo ili kudhibiti ongezeko la visa vya uhalifu katika eneo hilo. Ben Chumba, Darubini.
Mtazamaji, tukiendelea ni kwa baadhi ya viongozi.